Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na tulionayo juma hili katika dawati letu la habari pamoja na
Mkutano wa Kizotanet wagusa maisha ya wengi.
Watu 95 wabatizwa katika hitimisho la mkutano wa TMI katika mtaa wa Ilala. Katika habari za kimataifa, mchezo wa Kiadventista wa Hero waendelea kuwagusa wengi. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji wa VGS wajitoa kueneza Injili. Naam, uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media SU.
Mkutano wa Kizotanet unaendelea kubariki wengi na wito umetolewa kushiriki katika mbaraka huu utakaodumu kwa siku 21. Tupate taarifa zaidi.
Wakati umefika wa pekee katika historia ya maisha yetu, wakati ulimwengu ukiwa unaugubikwa na kila aina ya sintofahamu, watu wakiwa wamekata tamaa za maisha, watu wanatamani kujinyonga kwa maelfu, watu wamepoteza matumaini, watu wana mpango wa kuachana na wenzi wao na kupata taraka, watu wako katika hali ya utusitusi. Nina habari njema kwenu, ninawaletea Yesu na kuwaalika mtembee katika njia yake. Na kila atakayetembea katika njia ya Yesu kuna shangwe, kuna furaha. Ndoa yako itasimama, kazi yako itasimama, afya yako itaimarika. Na mwana wa Mungu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nakwambia wewe unayenitazama kwenye runinga na kunisikiliza hapo ulipo, usilie tena. Bwana anashuka kwa siku 21 akuletee shangwe maishani. Usilie tena.
Tumefurahia ujio wa mikutano hii, pia tumejipanga kushiriki mimi na familia yangu. Pia nakusihi wewe mshiriki mwenzangu usikose mikutano hii, pia usikose kualika watu wengine ili tubarikiwe wote. Tutatumia kushirikisha watu kwa njia ya YouTube, pia kumshirikisha washiriki mmoja mmoja, ndugu jamaa na marafiki. Nategemea tutabarikiwa sana, pia tutatoka tulipo kwenda sehemu nyingine. Pia ni wasii washiriki wote tufanye kazi ya kualika mtu ili twende wote pamoja.
Tunashukuru kwa ajili ya mkutano wa Net Event ambao umeanza katika siku ya leo.
Ukarimu uliojengwa katika upendo usio na ubinafsi. Na hivyo Mungu ni chanzo cha upendo, na upendo huleta shangwe.
Tunatarajia kwamba mkutano utakuwa ni mzuri sana na utatuinua katika mambo ya kiroho, lakini pia utawabariki hata na majirani zetu ambao tutawaalika kwa ajili ya kuja kuhudhuria katika mikutano hii.
Haleluya! Penda upendo, panda shangwe. Hata baada ya dhambi kuingia katika udhaifu wa binadamu, Mungu alionyesha tabia yake ya upendo isiyokuwa na chembe hata kidogo ya ubinafsi.
Tunashukuru kwa ajili ya mikutano hii inayotokea mara kwa mara, maana inatuamsha katika imani zetu na kukua zaidi. Na tunashukuru kwa ajili ya maandalizi ambayo yamefanyika katika kanisa letu.
Ndio maana anasema katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, Mungu aliupenda ulimwengu.
Tuna kituo hapa jirani katika eneo la soko na wanapopaki pikipiki, na watu wote wanaopita barabarani wanasikia mikutano hii.
Hakujali kwamba huyu kaingia dhambini, hawa wanadamu wameenda mbali na uso wa Mungu.
Na mtazamaji, tunayo nafasi ya kuandaa vituo zaidi na kualika wengi katika mfululizo wa mibaraka ya mikutano hii ya shangwe katika njia yake. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Uongozi wa kanisa kupitia kikao cha katikati ya mwaka umefanya marekebisho ya miongozo mbalimbali. Tupate taarifa zaidi.
Kuna mambo kadhaa ambayo pia yaliweza kuzungumzwa na kuwekewa maazimio ya kwamba yatakwenda kufanywa kazi kuanzia sasa kwa umakini.
Jambo la kwanza, kulikuwepo na azimio la kujikumbusha viongozi wa kanisa na hata washiriki kwa ujumla ya kwamba tunahitaji kuzingatia miongozo ya namna ya kushughulika na washiriki ambao wamekosea. Kitabu cha Mathayo 18 kinaeleza wazi jinsi ambavyo tunatakiwa kabla mtu hujapeleka kanisani jambo lolote, wewe mwenyewe umuone kwanza, uzungumze na huyo mtu ambaye unaona kwamba amekosea au ambaye unafikiri kwamba amekosea, badala ya kukimbilia kwenye mitandao, badala ya kukimbilia kwenye jumuiya kuanza kuzungumza juu ya mtu fulani kabla hujathibitisha, hujaongea na mhusika. Kwa kweli kanuni au mwongozo wa kanisa unatukataza kufanya hivyo. Kanuni ya Yesu ya Mathayo 18 ni kwamba mtu akikukosea au ukiona ana makosa, hatua ya kwanza kabisa ya Kikristo ni wewe ambaye unajua kwamba amekosea, ambaye umesikia amekosea au umeshuhudia kikosea, unaenda unamuona katika roho ya Kikristo na kuzungumza naye. Na kwa kuzungumza naye pengine ataweza kujieleza au pengine ataweza kukiri makosa yake. Na kama kweli jambo alilolifanya utaona lina mashiko na yeye anakuwa ni mbishi, hataki kusikiliza, basi kanuni nasema ndipo uende katafute mtu wa pili, mwende mkamuone, au katafuta na hata watatu, na ikiwezekana hata utafute mtu watatu mkamuone. Na ikionekana kwamba lile kosa alilolifanya hataki kuliungama, ndipo baadaye mliambie kanisa, na kanisa litafanya juhudi zake. Na kama kanisa nalo litashindwa, asipolisikiliza kanisa, ndipo ataondolewa katika ushirika wa kanisa, na mtu huyo sasa atachukuliwa kama mtoza ushuru na mtu wa mataifa ambaye anahitaji kuongolewa na kusaidiwa kama watu wengine ambao hawamjui Mungu. Na kwa upande mwingine basi, katika mwongozo huo huo unakataza kabisa mtu kuona jambo au kuona kosa la mtu au kusikia kosa la mtu na kuanza kuwaeleza watu wewe mwenyewe kabla hujaenda kumwona huyo mtu na kuzungumza naye. Ni makosa makubwa sana kwa kufanya hivyo, kwa sababu utafanya jina la mtu huyo lichafuke isivyostahili, na pengine kwa kufanya hivyo pia unalifanya kanisa la Mungu lionekane kwamba limeingia katika hatia, lakini pengine ni kwa sababu tu wewe kuchukua nafasi ya kwenda kuzungumza naye. Kwa hiyo kamati ilipitisha na kuomba na kuazimia kwamba turudi katika miongozo yetu ya kanisa. Tuache kabisa kutoka na kuanza kutangaza makosa ya mtu, yaliyo yawe ya kweli au yawe ya kudhania. Usitangaze kwa watu bila kumwona mhusika mwenyewe na kuzungumza naye. Lakini pia angalizo ambalo pia tunahitaji ambalo pia kamati ilizingatia kwenye kipengele hicho cha mwongozo wa kanisa, wakati inatakiwa kuchukua juhudi za makusudi kumaliza migogoro yetu, lakini migogoro yote ambayo ina jinai ndani yake, kukisha jitokeza tu jambo linalohusu jinai, hapo kanisa haliwezi likashughulika na mambo ya jinai. Migogoro inayozungumzwa ni ile tu ya kupishana lugha, mambo ambayo asili yake ni kama ya madai. Lakini hata madai pia tunayo pia yapo mengine ambayo inaweza kabidi yaende hata mahakamani. Lakini likisha kuwa ni swala la jinai, mathalan wizi, muumini anamuibia muumini mwenzake simu, muumini anamuibia mwenzake pesa, au muumini mshiriki anaiba pesa za kanisa, au muumini anampiga muumini mwenzake na kumjeruhi, hapo suala hilo haliwezi likawa tena chini ya usimamizi wa kanisa. Kwa kweli lazima ijulikane kwamba ule mwongozo unaopatikana katika mwongozo wa kanisa ukurasa wa 65 na 66 unahusu aina moja tu ya mizozo ambayo kwa kweli ni mambo ya kutoelewana tu kanisani, kati ya mshiriki na mshiriki au mshiriki na kanisa au kanisa na mshiriki. Lakini mahala ambapo mgogoro una sura ya kijinai. Mtu usije ukafikiri kwamba kanisa litakutetea au litakulinda. Pale moja kwa moja ni vyombo vya sheria ndivyo vitakavyoshughulika, ni vyombo vya dola ndivyo vitakavyoshughulika. Kwa hiyo muumini usije ukachukulia kwamba kwa sababu uko kanisani kwamba wewe huguswi na sheria za kijinai. Wote tunalindwa na sheria ile ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hairuhusiwi kwamba muibie mtu au ibe chombo cha mtu, pikipiki ya mtu, gari ya mtu, eti kwa sababu ni mshiriki mwenzako unamwibia ukadhani kwamba itaishia tu kwa kutumia Mathayo 18. Hapana.
Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Watu wapatao 95 na 7 kati yao kutoka familia moja wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika hitimisho la mikutano ya TMI kwa mtaa wa Ilala. Tupate taarifa zaidi.
Tumekuwa na effort, na hii effort kitu cha pekee imekuwa ni effort ya mtaa mzima, makanisa matatu yanayounda mtaa wa Ilala ambao uko katika jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, kanisa la Buguruni, kanisa la Kigogo na kanisa la Ilala. Mikutano hii imekuwa ya pekee kwa sababu katika historia ya mikutano hii katika historia ya makanisa haya hakujawahi kufanyika mikutano ya effort iliyounganisha makanisa yote ya mtaa. Kwa hiyo imekuwa ni effort ya kwanza katika historia ya makanisa ya Ilala ambayo imeunganisha nguvu za pamoja. Mwitikio ulikuwa mkubwa. Kwa mara ya kwanza washiriki na viongozi walikuwa wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani kufanya effort inayounganisha makanisa yote, lakini tuliamua kwa imani na tukafanya effort hii kubwa, na leo kama mnavyoshuhudia roho jumla 95 zimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wakabatizwa kuwa washiriki wa kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Kitu cha pekee ambacho tumekiona katika mikutano hii, kwanza tulikuwa na semina za uinjilisti zilikuwa zikifanyika kila siku kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 1:30. Maombi yamefanyika, roho za watu zimeongolewa na watu wengi wamebarikiwa, watu wamefunguliwa, watu wana shuhuda nyingi za mibaraka ya Mungu. Kitu kilichotushangaza ni kwamba watu walikuwa wanakatishwa shauri hata wakati wa usiku wa manane, kama vile akina Nikodem walipomfuata Yesu wakati wa usiku wa manane. Wako watu wengi waliokatishwa shauri usiku wa manane, na moja ya mambo yaliyoshangaza sana ni familia ya watu 7 wote kwa pamoja waliamua kujitoa na kubatizwa. Leo hii wamebatizwa. Kwa hiyo zimekuwa ni effort za pekee, na sasa hatujamaliza kazi, tunaanza kazi mpya ya I Will Go.
Yesu alipokuwa anapaa aliagiza kanisa, alilipa agizo, sema nendeni ulimwenguni mote kahubiri Injili, alafu mwafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Na wasii wapenzi, tunapoendelea kuishi kama roho nabii, na Biblia inaeleza kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Kila mtu amepewa nafasi yake kufanya jambo fulani kwa ajili ya wokovu wa mtu mwingine. Tusibweteke tukakaa tukafikiri tutaenda mbinguni bila kuleta hata moja kwa Yesu. Maana Biblia inasema hakuna hata mtu atakaye moja atakayeonekana mbinguni ambaye hakufanya chochote, jitihada yote kuleta hata moja kwa Yesu. Kwa hiyo nawasihi wapenzi wa waumini wa kanisa ile wa Sabato, vijana kwa watu wazima na watoto, tutoke twende tualika watu kwa ajili ya mikutano hii.
Katika mkutano huu tumebarikiwa sana na wachungaji Heri Muhando na mwenzie wametubariki sana kwa masomo mbalimbali na kutusogeza karibu na msalaba wa Yesu. Kwa kweli tumepata wageni wengi na wabatizo wamekuwa ni wengi ambao wamempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yao. Na sisi kama washiriki tunayo kazi ya kuwalea na kuwatunza na kujumuika nao kuweza kutimiza wito wa kanisa kwamba nitakwenda, kwa sababu pia ndiyo Kristo aliyotuachia kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari njema kwa watu wote ili waweze kuokolewa.
Nimefurahi sana kupata ubatizo kwa sababu kutoka kuzaliwa kwangu sijawahi kupata, na ndo huwa naililiaga ubatizo, na nashukuru pia hata kwa leo na mimi kuja kupata ubatizo. Ningependa tu niwapongeze wachungaji wote wanaohubiri kwa sababu sijawahi kupata fursa. Kila nikitafuta fursa ya kubatizwa inatokea tu kama dharura dharura, halafu nakosa ubatizo.
Ila nashukuru leo nimepata ubatizo na najua kuwa kuanzia leo katika yale matatizo yote niliyokuwa nayo au shida zangu zote, najua kuwa Yesu leo atakuwa amenisaidia na nitaendelea kuwa mzima na nitaendelea na mimi kuishi na yeye.
Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Idara ya uchapishaji katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania imetembelea vituo vya uinjilisti wa vitabu katika maeneo ya kazi wakiwa na lengo la kuhamasisha kazi ya Mungu. Tunaungana na Baraka George aliyetuandalia taarifa ifuatayo.
Huduma hiyo ya matembezi imefanywa na mkurugenzi wa uchapishaji katika jimbo kuu la kusini mwa Tanzania, Mchungaji John Robi Nyebago, akishirikiana na meneja wa HHS Mchungaji Joseph Losega pamoja na Mchungaji Joseph Chengula ambaye ni mkurugenzi wa uchapishaji katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania. Mchungaji Chengula amesema wainjilisti wa vitabu wanao mkakati wa kufanya mahubiri kila mwaka, hivyo ni vyema kuhamasishwa ili kazi ya Mungu iende sawia.
Katika kanda hizi wainjilisti wa vitabu wanaposhiriki TMI, Total Member Involvement, sisi wainjilisti wa vitabu tunao mkakati wa kuhakikisha kila mwaka haupiti bila kufanya mahubiri. Kwa hiyo katika kanda Manzese wamemaliza majuma mawili ya mahubiri yao katika kanda ya Manzese, na Mungu amewabariki sana, wamebatiza watu 11 na wamegawa vitabu visivyopungua 400. Hiyo ni kazi ya Bwana inayosonga mbele katika jimbo letu la Mashariki Kati mwa Tanzania.
Aidha, Mchungaji Chengula amesema katika kutembelea vituo hivyo Mungu aliwasaidia wakafanikiwa kufanya harambee ya uchangiaji wa vitabu katika kanisa la Mbezi Luis ambapo jumla ya shilingi milioni 8 zilipatikana.
Lakini siku ya Sabato tulikuwa na harambee katika kanda ya Kibaha. Tulikuwa katika kanisa la Mbezi Luis ambapo tulikuwa na harambee ya kupata vitabu vingi sana kwa ajili ya kwenda Masasi, kwa sababu kule wanaenda kufanya mahubiri ya hadhara muda si mrefu. Na kwa sababu hiyo Mungu alitubariki. Mungu wetu ni mwema, alitubariki. Siku ile ya Sabato tuliabudu pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mungu alitubariki. Mkuu wa wilaya ya Kigamboni tulibarikiwa sana kuwa pamoja naye na timu yake. Na Mungu anatubariki kwa sababu kazi yake inasonga mbele. Na katika ile harambee tuliita biashara na Yesu hakuna kufilisika. Ni utajiri usiokoma kushughulikia wokovu wetu na wokovu wa watu wengine. Na siku ile Mungu aliwabariki watu wa Mungu, zilipatikana takribani shilingi pamoja na hard cash pamoja na hard pesa isiyopungua milioni 8.
Wito umetolewa kwa waumini kujiunga na kazi ya uinjilisti wa vitabu wa kusambaza vitabu hivyo ambayo itasaidia kuwafikia walio wengi kupata ujumbe wa neno la Mungu. Nikiripoti kutoka katika ofisi za jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ambayo makao yake makuu yako hapa mkoani Morogoro. Mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Watumishi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wamepata nafasi ya kumuaga Mchungaji Philbert Mwanga aliyepata wito wa kwenda kutumika katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Mchungaji Philbert Mwanga ametumika kama mkurugenzi wa uinjilisti, shule ya Sabato, huduma za watu wenye mahitaji maalumu na AMR katika miaka 5, na hivi sasa anakwenda kutumika kwa nafasi ya ukatibu mkuu katika jimbo la NTC. Tupate taarifa zaidi.
Mungu anapoita anawapeleka watu kwenye kazi ambazo zinakuwa na sura tofauti. Pasa Mwanga ukaitwa kuwa mchungaji, sijui wapi ulipomaliza shule, sikumbuki. Ulikuwa mchungaji kule Mbeya. Uzoefu mwingine kuchunga, unaingia nyumba kwa nyumba, unaingia vibibi, vingine nyumba maskini, unaingia kila mahali, ni uzoefu mwingine. Baadaye ukaitwa kuwa mkurugenzi, ni uzoefu mwingine. Sasa ukiwa mkurugenzi huingii sana kwenye nyumba za washiriki, unaingia tu kwenye makanisa na kuhamasisha na kadhalika, uzoefu mwingine. Pasa Mwanga Mungu akakuita kuja kwenye union, nako ni uzoefu mwingine, eneo kubwa kutoka mashariki mpaka magharibi, unatembea magari usiku na mchana, ni uzoefu mwingine. Kazi yako ilikuwa kuhamasisha, kuhamasisha, na hakuna kilichosimama mbele yako katangaza kimenishinda kama walivyosema, na Mungu amekupa courage hiyo. Sasa unaenda kwenye kazi tena yenye uzoefu mwingine.
Utumishi tunaoitwa hauna rangi inayofanana. Kila level, kila hatua kuna uzoefu tofauti. Sasa Mungu aliyekuwa pamoja nawe kwa uzoefu uliopita, akawe pamoja nawe kwenye uzoefu huu, akakuongoze namna ya kushughulika na hizo sera, namna ya kushughulika na makatibu, namna ya kushughulika na wachelewaji za ruhusa. Zingine ni sababu ni genuine, zingine sio genuine, zingine ni na zote Mungu akupe hekima ya kujua ili usimamie kazi kulingana na sera, lakini pia ukitenda haki na watu wakasema katibu ametutendea nini, ametutendea. Wakati huo huo jukumu lako la I will go haliishi, kwa sababu ukiwa mchungaji na mshiriki, neno la utume ndio neno kuu, halitaisha, lakini unakwenda kupata uzoefu ambao hukuwa nao. Lakini neno ni moja, Bwana akawe pamoja nawe, hata kuacha. Amekulinda tangu ulipoanza ulei, ulipoongoka, ukaenda University of Arusha, ukaenda uchungaji Mbeya, ukawa mkurugenzi Mbeya, umekuwa mkurugenzi hapa, unaenda kuwa, atakuwa pamoja nawe kama alivyokulinda Ethiopia kwenye mahubiri na kwingine kokote. Hizo kazi hazitaisha, utaenda tu ukiwa katibu, lakini kwa uzoefu mpya, na katika uzoefu huo Mungu akupe akili ya kujifunza haraka na kutekeleza majukumu ambayo Bwana amekupa. Huenda aliona ili uwe katibu lazima upitie huko kwanza. Huwezi ukawa katibu tu kwa chwe. Sasa itakuwaje hii? Katibu mwinjilisti. Mungu akubariki, Mungu akutangulie wewe na mke wako Betty. Mungu akawatangulie na watoto wenu wangapi wale?
Na ninamshukuru Mungu ya kwamba nimekwenda kuungana na wenzangu pale kwa ajili ya majukumu ya kazi ya Mungu, majukumu mapya kabisa ambayo ninakwenda kuyafanya katika kipindi hiki cha mwaka wa 2020 21 na kuendelea. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ushirikiano wote na watumishi wengine katika ma conference ambao tupeana support katika kufanya kazi ya Mungu. Ninapokwenda katika majukumu haya mapya katika jimbo lile kuu la Kaskazini, hususan katika jimbo dogo lile la North East Tanzania Conference, ninaamini ya kwamba majukumu ni yale yale katika kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini katika changamoto tu ni kwamba ninaingia katika mambo ya utawala na majukumu mengine ya bodi za shule na vitu kama hivyo. Kwa ninajua ya kwamba patakuwa na kufanya marekebisho kidogo, tunaita adjustment, lakini naamini ya kwamba kwa neema ya Mungu yatawezekana yote.
Nimekuwa ninafanya kazi katika ofisi moja na Pastor Mwanga, amekuwa kiongozi wangu katika idara ya shule ya Sabato, AMR, Special Need na nyingine nyingi kwa muda wa miaka zaidi ya 5, na sasa anaenda kuondoka kutoka katika Union ya Kusini mwa Tanzania kuelekea Union ya Kaskazini. Na ninachotaka tu kusema ni kwamba nimefurahi sana kufanya kazi na Pastor Mwanga. Amekuwa ni mchungaji ambaye amekuwa akinitia moyo katika kazi, mchungaji ambaye nimejifunza mambo mengi kwake. Lakini kama bosi wangu ni kiongozi ambaye nimejifunza mambo mengi, lakini amekuwa akinitia moyo na hata hivyo amenitengeneza katika mambo mengi sana. Ninaweza nikamzungumzia kama mchungaji ambaye ana wito wa kufanya kazi ya Mungu. Ni mchungaji ambaye ni shupavu, ni hodari katika kupambana kwa ajili ya kazi ya Injili. Anapenda sana kazi ya Injili na yuko makini katika kazi yake.
Kama ambavyo ameongea Neema, ni mtu hodari kwenye kazi, akipewa kazi anaifanya. Kuchoka ni msamiati ambao utausikia kwa nadra sana katika kauli zake. Mimi nimefanya naye kazi, nadhani ni mkurugenzi ambaye nimebahatika kusafiri naye kwa safari nyingi ndefu, usiku ana drive tunakwenda huko. Ana bidii na mambo ambayo pengine wewe mwingine unayashindwa, yeye anayafanya. Nilikuwa namtegemea sana katika maeneo ambayo unakutana na watu ambao hawataki kuelewa mambo kwa urahisi. Kwa hiyo sasa sisi wengine tunakuwa tunatumia njia ndefu sana ili ujumbe ufike. Kwa hiyo alikuwa ananisaidia kwenye vikao vigumu kabisa. Alikuwa mtu wa maana sana, hasa kwa sababu idara zetu zilikuwa zinafanya kazi pamoja, idara ya communication na ya huduma katika mikutano. Binafsi ninaona mtu mmoja muhimu sana wa kazi ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi nina miss.
Na kupata karama kama hizi sio kitu ambacho unakitegemea tu saa yoyote yale. Kuna watu wamepewa karama maalum ambayo huwezi kumkuta mtu wa namna hiyo hata ufanyeje. Kwa hiyo tunajua kabisa pengo lako kwa karama ulizopewa, Mungu ataweka mtu mwingine, lakini sio sasa wa kufanana kabisa na wewe, naye atakuja na staili zake. Tutakumisi sana. Lakini basi tunakuombea kila laheri katika kazi ya Bwana huko Bwana alipokutuma kwenda kufanya kazi.
Naam, tunakutakia kila laheri katika majukumu hayo mapya, na hivi sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini.
Asante na karibu Kivulini. Leo nimepewa dhamana ya kutembelea eneo la Mikumi, eneo ambalo lipo chini ya jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ECT. Kubwa zaidi ni hitimisho la mkutano wa hadhara ulioendeshwa na mchungaji mlezi wa mtaa huo, Mchungaji Daniel Martinus Machage, na mkutano huo ulidumu kwa muda wa majuma mawili. Nilifurahishwa sana kuona roho zaidi ya 12 zikibatizwa na nilipata nafasi nzuri ya kuzungumza nao, lakini nilifurahishwa zaidi kukutana na binti mdogo ambaye anaitwa Lucia Dickson Samueli. Huyu ni miongoni mwa watoto kati ya watoto 8 wa mzee Dickson Samueli. Wazazi wake si Waadventista wa Sabato, wala wenzake pia si Waadventista wa Sabato, ila yeye alifuatilia mahubiri hayo na akaamua kubatizwa.
Naitwa Lucia Dickson Samuel, natokea Mikumi, Morogoro.
Mhm. Mm. Na Lucia, wewe ni umezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa Mikumi.
Hapa hapa Mikumi. Baba na mama wapo hapa hapa Mikumi. Sawa. Na sasa hivi upo level gani ya elimu?
Mimi niko yani mwakani natarajia kwenda form 1.
Form 1. Hongera sana.
Asante.
Natamani pia tuzungumze kidogo kuhusu leo ambayo ni siku pekee ambayo umeamua kubatizwa. Wazazi ni wa Sabato?
Hapana.
Si wa Sabato.
Sio Sabato.
Wote wawili, baba na mama. Ila wewe ndio umeamua kubatizwa.
Ndiyo.
Nyumbani wako wangapi?
Tuko 8.
Mpo watu 8. Na wengine ni wa Sabato?
Hapana. Sio Sabato, ni RC.
Ni RC. Sawa, wewe mwenyewe ndio umeamua kubatizwa.
Ndiyo.
Kitu gani ambacho kimekusukuma ukasema mimi bwana leo ninaamua kubatizwa?
Nimependa mwenyewe. Kutokana nimesikiza maombi yao, jinsi wanavyoomba, nikapenda.
Umependa. Kuna rafiki yako yeyote ambaye amekuambia kwamba njoo hudhurie katika mkutano mmoja ama nyingine, au kitu gani ambacho kilikupendeza sana ukaamua kuingia rasmi katika kanisa hili?
Kuna rafiki wa mama yangu ambaye ndo amesema niende kwenye mikutano. Nilipoenda kwenye mikutano ndo nikaamua kuja kubatizwa.
Okay.
Binti huyu ambaye ana tatizo la mguu hapa anabatizwa.
Lucia, kwa kuwa umemchagua Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kwa Baba yetu mkarimu, tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake. Amina. Amina. Na baraka anazotupa.
Sawa. Na nyumbani hawakukugombeza kwa moja ama nyingine, kama mama au baba wakakukataza kwamba usiende katika mkutano wowote?
Hapana. Hawakunikataza.
Na leo umebatizwa, nyumbani kule hawawezi wakakugombeza?
Hapana. Hawezi kunigombeza.
Hawezi kugombeza. Mimi nikupongeze sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Kitu gani ambacho unawaambia watu wengine ambao wanakawia kufanya maamuzi sahihi ya kubatizwa?
Mimi nawaambia kwamba wasichelewe, muda ndo huu.
Amina. Haya, asante sana Lucia.
Asante.
Haya, mtazamaji, ni matumaini yangu umepata kitu kutokana na maelezo haya mafupi ambayo tumetoka kuzungumza na binti huyu mdogo ambaye anaitwa Lucia katika eneo hili la Mikumi hapa mkoani Morogoro. Ni kitu kizuri sana. Yeye ni miongoni mwa wabatizwa wa siku ya leo, na siku ya leo basi takribani watu 12 wamebatizwa katika eneo hili la Mikumi, na haya yote yametokana na mkutano ambao umeendeshwa na mchungaji wa mtaa huu wa Mikumi, Mchungaji Daniel Martinus Machage, ambapo ameendesha mkutano huo kwa muda wa wiki 2. Ni kitu kizuri sana, na mimi mwenyewe pia nimefurahi kumuona binti huyu ambaye ameamua kufanya maamuzi sahihi ya kubatizwa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Nikushukuru sana, asante kwa kuitazama Mbiu ya Kusini, endelea kuitazama.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo ya Kivulini. Na mtazamaji, tunaelekea kwa mapumziko mafupi na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Ninapoona shida, kukata tamaa, maadili kuporomoka na huzuni ikitawala ndani ya jamii ninayoishi, moyo wangu unawiwa kufikisha habari njema ya Mungu mwenye kujali na mwenye upendo mwingi. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu.
Katika tufani umenipa shwari kuu.
Katika huzuni umenipa furaha.
Katikati ya giza nene unamulika njia yangu.
Wakati nilipokuwa na njaa, ulinishibisha, ukaiburudisha roho yangu.
Shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake.
Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana. Mnaonipata mseme amen. Nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote za dunia. Ninatoa wito kwa wanaojenga makanisa kokote, hata kama nyumba haisemi inapaswa kuwa kubwa mno. Mnanielewa lugha iliyotumika hapa? Si mmeona sasa hivi nabii jambo lake halianguki, si mmeona jamani? Sasa kama ingepigia kelele hapa, imani ingetoka wapi ndani yangu? Wote mnaojenga makanisa, iwe mjini iwe kijijini, ninawapa habari hii. Nyumba kwa ajili ya Mungu haijalishi ukubwa wake, wazee, size yake haijalishi, lakini inapaswa kuwa nzuri mno. Neno nzuri tu kivumishi hakikutosha, kikaongezewa kielezi. Siku hizi hata Waswahili hawapo, wanakikosea sana. Neno nzuri ni kivumishi, adjective, na nzuri sana mno ni kielezi, adverb.
Yaani hakuna lugha ya kuonyesha iwe nzuri namna gani mno, yenye sifa ya fahari katika mataifa yote. Ndio maana Mungu anaifanyia mchero. Yaani mungekosea Mwenge na mmefanya vizuri, mmeicheza hapa. Niwaulize swali, hii nyumba ni nzuri mno yenye sifa iliyochezwa hapa? Aha. Au ni relative, mtazamo ni relative. Lakini kwa kweli ni nzuri mno. Kwa hiyo Mungu akasema ninataka nifanye makao na wanadamu. Mimi Yahwe Mwenyezi Mungu ninakaa mbinguni na dunia yote ni yangu, lakini nataka nitembee katikati ya Israeli. Wanifanyie makao, wanifanyie maskani, nikae kati yao. Watu wa Mwenge, kwa kujenga nyumba hii Mungu anataka kukaa kati yenu. Usimudhalilishe Mungu kwa kuweka kitu cha ovyo. Nimechunga makanisa ya mjini na kijijini. Nilienda mahali fulani nikakuta kakanisa kabovu kabaya, kamezekwa vibaya, madirisha hayapo, venti mule ndani haipo, watoto wanalia kwa kukosa hewa, hata akinyonyeshwa analia tu. Mzee wa kanisa akasimama akasema, mapepo na yashindwe kwa jina la Yesu. Kumbe sio mapepo, hawana hewa. Na mimi nilipoingia nikaanza kupiga chafya, kanisa baya. Lakini nilipotazama mbele kwenye kibweta pameandikwa dunia yote ikae kimya mbele ya hekalu la Bwana. Nasema watu wana utani. Yaani hili nalo kwake. Anyway, kwa sababu nilikuwa mchungaji mpya, Sabato iliyofuata nikawaita, nikawaambia kesho tunabomoa. Na tukabomoa kabla ya kuweka hata shedi, tukawa tunasali chini ya mti. Mzee mmoja akasema, sasa kama pasi unabomoa nyumba ya Mungu, mimi sikuelewi. Mimi siko nasema kabla sijabomoa nyumba wewe utakuwa umebomolewa na Bwana. Silete utani hapo. Nenda naita baraza sasa hivi, uzee ukutoke, ubaki raia. Hatutaweza kuwa na kiongozi wa design hii. Akasema nimekubali pasa, haya chukua shoka twende. Tukakapiga chini, kakaanguka. Leo wana kanisa la Marumaru zuri mno kijijini.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili.
Mkutano wa Kizotanet wagusa maisha ya wengi.
Watu 95 wabatizwa katika hitimisho la mkutano wa TMI katika mtaa wa Ilala. Katika habari za kimataifa, mchezo wa Kiadventista wa Hero waendelea kuwagusa wengi. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji wa VGS wajitoa kueneza Injili. Tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Kanisa la Waadventista Sabato limeendelea kuachia video mpya za mchezo wa Hero kuonyesha vipande vya hatua mbalimbali za mchezo huo. Tunaungana na nayetu Elesa Kimweri aliyetuandalia taarifa ifuatayo.
Kanisa la Adventista limeachia video mpya kuonyesha vipande na sehemu tofauti tofauti za mchezo huo. Video hizo zimejumuisha wasifu wa Biblia ambao umekuwa ukionyeshwa, na hii inaenda kwa kina zaidi juu ya mashujaa katika Biblia walioshirikishwa katika mchezo huo. Nyuma ya pazia mazungumzo pamoja na wabunifu wa mchezo huo tulipotembelea mchezo huo, walieleza namna ya kutumia athari chanya za muhusika katika mchezo huo.
Juma hili katika ANN, Sam Neves alizungumza na mkurugenzi wa idara ya vijana kwa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni, Mchungaji Gary Blanchard, juu ya mchezo huo wa Hero na kwamba anafikiri ni nini juu ya mashujaa kwa sasa. Ni muda mrefu uliopita na kulikuwa na mazungumzo mengi juu ya utambuzi na utambulisho wetu wa Kikristo, lakini pia utambulisho wa Kristo na mengine mengi. Na Bwana Steven Jobs aliwahi kusema kwamba kuanzisha utambulisho ni kitu rahisi sana, na kwamba ni kuwakumbusha watu tu juu ya mashujaa wao, kwamba ni akina nani, na ndio sababu sehemu ya mchezo huo imezinduliwa, ikiwa ni sehemu ya kuwakumbusha watu jinsi walivyo shupavu, hodari, wenye uthubutu wa ajabu na jinsi ya kufikia hatua ya kuwa mashujaa. Na hawa ni mashujaa wa Biblia walivyokuwa wakati mwingine wakitajwa vibaya, lakini waliendelea kusonga mbele kwa kuzingatia Mungu kuwa upande wao na hivyo kufikia utakatifu. Je, unaye shujaa yeyote katika Biblia ambaye unajihusisha naye na kumtumainia zaidi ya wengine? Wako wengi katika Biblia, lakini ningeweza kusema kuwa kwa sasa tukimtoa Yesu ningesema ni Daniel. Nabii Daniel ana hadithi ya kipekee sana. Akiwa kijana mdogo, mwanafunzi wa chuo, lakini aliona furaha kushiriki na wengine juu ya habari za Yesu na juu ya habari za kutisha za mfalme mkubwa Nebukadreza. Katika mazingira magumu, aliendelea kusimama imara upande wa Mungu. Ni hadithi ya kusisimua. Unafikiri nini kilimfanya kuwa shujaa? Ninafikiri ni mtu ambaye yupo tayari kuishi kwa ajili ya Mungu. Hata mbingu zishuke, walikuwa tayari kusimama kwa upande wa Mungu. Hata wakati mambo yalipokwenda kombo, kinyume cha walivyotarajia, waliendelea kusimama imara. Na hivyo ndivyo vitu tuvionavyo kwa Danieli, tuvionavyo kwa hawa marafiki watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa jamaa walikuwa radhi kusimama kwa ajili ya Mungu, na hivyo waliibuka washindi, sio kwetu tu, hata kwa wakati wa kizazi walimoishi. Mfano hii na mingine mingi inatufanya kufurahi na kujiona washindi, hususan tutazamapo mifano hiyo. Mimi nilianza theolojia nikiwa na miaka 17, nikitazama nyuma na kujiona nilivyokuwa kijana mdogo na kwamba ni nini nilichokuwa nikifahamu. Jibu lilikuwa sikufahamu chochote. Nilihitaji watu wa kunisaidia mimi, nilihitaji mashujaa, na niliweza kuwatambua watu hawa kwa kuwasikiliza na kusikiliza habari zao. Ni kitu gani unapendekeza tukifanye kwa makanisa mahalia? Tunawezaje kufikia hivi vizazi ili kujifungamanisha kwao? Nafikiri sio halisi kwa kijana mdogo kutaka kusikiliza vizazi vilivyopita vya wazee. Nadhani vizazi hivi vimekuwa vikizungumziwa katika media na michezo ya kuigiza na kusababisha kutokuheshimu vizazi vilivyopita. Nafikiri kuna uhalisia kwa kijana kusikiliza vizazi vilivyopita, kwa kujali na kusikiliza kutoka kwao, na hivyo kinachotakiwa kutoka katika makanisa yetu ni kupaswa kuacha mara moja kuzungumzia vibaya vizazi vilivyopita. Huwa tunasikia kwamba vijana wanapaswa kuongoza kanisa. Hiyo ni kweli, lakini ina maana gani kwa vizazi vilivyopita? Huwa tunasikia wachungaji wakisema vijana ni kanisa la leo. Hiyo inasikika vyema masikioni, lakini kiuhalisia sio kweli, kwani hawa wazee wanapaswa kuongoza vijana. Hata mashujaa tunaowazungumzia kwenye Biblia walizungumzia vizazi vyao vilivyopita, ambapo waliwategemea wazee kujifunza kutoka kwao. Waliwaegemea kama mabega na kujifunza kutoka kwao wakiwa wamebebwa katika mabega hayo. Hilo linapaswa kufundishwa katika makanisa yetu sasa. Kuna viongozi wanawaweka mbali vijana, sio jambo jema. Kutotaka kujihusisha na hawa vijana sasa wadogo hakutasaidia uongozi uliochanya. Tunatamani kutia nguvu katika uongozi kama Eliya alivyomtengeneza Elisha.
Viongozi wetu wanaotusikiliza leo na kujali vizazi vijavyo na hawa vijana wadogo ili wakue na kufikia kuwa viongozi wazuri kama mlivyo ninyi.
Naam, asante sana. Naitwa Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Na hivyo basi tunaelekea kutazama habari za muziki na maburudisho. Juma hili tunakutana na kundi la Victory Gospel Singers wakija na mipango yao mikakati kueneza Injili, na hapa mwalimu wa kikundi hicho anaeleza zaidi.
Kwa wakati huu tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo kadhaa ambayo tumeshatoa. Tuna audio album 3, lakini pia tuna video album 2. Na tuna malengo, lengo kubwa tulilonalo ni kueneza Injili, na ndio lengo kubwa. Tumefanikiwa kutembelea magerezani, kuwaona wafungwa, lakini pia tumeenda katika mahospitali mbalimbali na tumeanzisha madarasa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na kuna baadhi ya watu ambao wako karibu kubatizwa, lakini kuna mshiriki mmoja ambaye tayari ameshabatizwa kupitia Victory Gospel Singers. Lengo letu kubwa ni kueneza Injili kama nilivyosema mwanzoni, na hivi karibuni tunategemea kufanya mahubiri kwa njia ya redio ambayo yatarushwa na Morning Star. Hivyo tunaomba uendelee kuombea kazi ya Mungu kupitia Victory Gospel Singers. Na ninakukaribisha usikilize moja ya wimbo ambao umeimbwa na Victory Gospel Singers. Natumaini utakubariki.
Ninapoutazama msalaba wa Kalvari, ameangikwa Yesu nipate ukombozi. Nilipotenda dhambi, nilijitenga mbali, akaja Yesu Kristo kaosha dhambi zangu. Najivunia Yesu ndiye mkombozi wangu, ni wangu, kanisamehe dhambi, kanipa ushindi. Najivunia Yesu ndiye mkombozi wangu, ni wangu, kanisamehe dhambi, kanipa ushindi. Tukirudia dhambi twamhuzunisha Mungu, twamrudisha Yesu pale juu msalabani, na tukiziungama yeye ni mwaminifu kuziondoa dhambi, hutusafi kabisa. Najivunia Yesu ndiye mkombozi wangu, ni wangu, kanisamehe
Hongereni sana kundi la VGS kwa mikakati hiyo ya kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa juma hili, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake huyu ni Johannes Gamaya. Yeye anasema penye nia pana njia na kila changamoto huwa na njia mbadala wa kufikia mafanikio. Lakini maoni yake James Selemani, yeye anasema Mungu huruhusu changamoto, lakini solution zake zipo mbele baada ya changamoto hizo. Kikubwa kilichopangwa kitimie. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi haya kutoka kwake Mchungaji Christopher Mwashinga yanayosomwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Na kutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Duniani siyo mengi yaletayo tumaini, utajiri si msingi, moyoni nimebaini, si dhahabu si shilingi viletavyo tumaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Elimu na madaraka na sifa za duniani, kupanda cheo haraka, kuwa bosi ofisini, kunaongeza mashaka pasipo Yesu moyoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Ukimwamini Mwokozi umefika kileleni, atakupa ukombozi, takuvisha tumaini, atakupatia njozi kwa siku zote mbeleni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Hakuna zaidi yake mbinguni na duniani. Huruma na pendo zake kwa wote ulimwenguni havina mfano kwa ubora na thamani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Damu yake ya thamani pale juu mlimani, ilomiminika chini tokea msalabani, ni wino ulo saini, wokovu na tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na sasa kila mdhambi asiye na tumaini, msengenyaji na mwambi mwenye ulimi laini, wanaozivunja ng'ambi na kufanya uhaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa sababu ya mawimbi machafuko ya rohoni, wamekipata kimbimbi, tumaini hawaoni, na wakipiga filimbi hawasikiwi sokoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na hata wanazuoni pale wanapobaini kwamba shida ni rohoni, hawanalo tumaini, msaada hawaoni, hakuna matumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.
Kwa kweli Yesu atosha, ndilo letu tumaini. Dhambi zote kuziosha, tuwe wasafi rohoni, na hofu kuiondosha, kutuvisha tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Usitumaini watu wala fedha zako ndani, kuvitumaini vitu ulivyo navyo ghalani, sawa kuvaa viatu viumizavyo kwa ndani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Sauti ya mdomoni tofauti na rohoni, waweza cheka usoni bali walia moyoni. Mwamini Yesu moyoni akupaye tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.